Kwa majina ni Sylvia
Riggy G namba moja Kenya mzima ni Nyando, lakini hajawahi hata kupigia Nyando simu.
Atieno, mkaaji wa Nakuru hapa. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Ajenda, sina ajenda mingi sana kwa leo. Nataka niongee kwa kaunti yetu ya Nakuru. Nakuru County tuko nyuma, viongozi wetu hakuna kazi mnatufanyia, na tukiongea ati tumewatuzi. Wacha niongee na Madam Kihika. Madam, wewe mapema change hii miaka 2 umebaki nayo, tuone kazi yako ndio tuseme unatosha. Na kama hakuna kazi umetufanyia 2027, Madam Kihika unaenda nyumbani. Hata mwenye anakudanganya sijui nini, sijui utapita, we uko kwa UDA. Hakuna mali UDA utaenda nayo. Tutaangalia kazi ambayo mnatufanyia, na hiyo kazi ndio itafanya tuwafuate. Kama saa hii mahospitali hakuna dawa, nyinyi kazi yenu ni kusanya vijana, vijana ndio mnawapea pesa, ndio magunsa ambayo mnafuga. Wacha tuwaambie 2027 hakuna mtu yoyote atakuwa goons. Mtu yoyote atapiga kura akitetea haki yake. Sasa ninawaambia hiyo ni ole wenyu, hiyo pesa unaharibu, fanyia wananchi kazi. Wacha niongee kwa Samuel Arama. Arama, barabara zetu za Ronda ni mbaya, pamoja na MCA. Mutembee kwa hizi marafu road zinaingia kwa kila estate, Ronda, Kibowen, wapi ikienda. Mabarabara maji mvua ikinyesha maji inaingia kwa maploti. Na tuko na serikali ambayo tulipeleka watufanyie kazi. Mnafanya kazi gani? Kama mwezi fanya kazi, mwache hizo barabara. Na uongozi ambayo inakuja 2027 itafanya hiyo kazi. Na tutapiga kura yetu tukitaka ule mtu mwenye atatupeleka mahali tunataka, si watu wenye wanatufulisisha. Sisi hatukuwapeleka pale musanye magunzi, hatukuwapeleka pale ili mnyakue pesa zetu. Kama ninaongea kwa madam, 70 billion unapata hiyo pesa, unatusaidia nayo nini? Arama anapata 40 billion, hiyo pesa unafanya nayo nini? We umengojea mtu alale utowe gari. Kwani kuna mtu mwenye ulitoa kwao akuja kufe Nakuru utowe gari? Tufanyie kazi, tunataka tuone mkifanya kazi. Mali hakuna mlika mwizi, mtembee hizo ma estate, mulete taa hapo. Hatutaki giza. Saa hii hata manyumbani huko msituni ni taa, lakini MCA wetu na governor na MP stupid, nyinyi hakuna kazi mnatufanyia. Kutupora kila saa ndio mnataka, kutupora kila saa ndio mnataka. Sitaki, wacha niongee. Viongozi wetu wenye mnakuja, kitu ambayo niwaambie, hii uongozi hakuna, hii uongozi hakuna, hii uongozi ni fake. Sasa tunatarajia uongozi zenyu. Tuko na daktari hapa Mkisii, huyo mwanaume anatosha, bado hajaingia kazi, bado hatujampeleka. Lakini ukisema tu kitu fulani ama niko hospitali na mgonjwa, daktari atakimbia na atafika na atafanya. Tunataka viongozi kama hao.